Unahitaji ubora wa kwako. Sasa ubora wa mwalimu ni kutengeneza timu icheze, ifike kwa mpinzani, ijilinde, lakini namna ya kujilinda tuna namba ya kujilinda na kuwajibika. Sasa unaweza kuwa na namba kubwa ya kujilinda alafu watu hawajibiki. Ndicho kilichokuja kutokea. Mtu anapokuwa kwenye penalty area anatakiwa awajibike kwa sababu wewe ni mlinzi. So hatujacheza vibaya, tumecheza vizuri. At least tulistahili hata kupata pointi moja katika mechi, lakini tumepoteza ni sisi wenyewe.
Mwalimu, ulicheza vizuri sana kwa sababu ulikuwa na idadi sawa ya wachezaji hasa kwenye eneo la ulinzi. Timu ilikuwa ikienda mbele inakuwa na idadi kubwa ya wachezaji, pia hata ikirudi nyuma ilikuwa na idadi kubwa ya wachezaji. Lakini kwa kipindi cha pili kwenye dakika kama za 60 hiki kitu hatukukiona tena. Je, wachezaji wako ni kama walikuwa hawajafuata maelekezo yako hasa kwa kipindi cha pili?
Naomba nikusahishe tena. Muda wote tumeshambulia kwa idadi sahihi ya watu wanne mpaka watano, na muda wote tumekuwa nyuma ya mpira kwa idadi kubwa ya wachezaji. Nakwambieni tena, magoli ambayo sisi tumeruhusu, namba ya ulinzi ilikuwa ni kubwa. Narudia, goli la kwanza tumeruhusu, mtu anapiga striker mmoja anapiga katikati ya walinzi wangapi? Kwa hiyo namba ipo, watu hawajibiki. Goli la pili ni kuwajibika pia, kwa sababu kwenye penalty area. Goli la tatu ni commanding. Jamani, turuke, ni sisi wa kwanza. Golikipa yuko mchezoni na kila mtu yuko mchezoni, tusingeweza kuruhusu. Kwa hiyo tactically tulikuwa na namba ya kushambulia nzuri, namba ya kuattack, ya kudefend nzuri. Swala ni majukumu, watu kuwajibika. Yaani unaweza kuwa na watu kwenye maeneo alafu hawajibiki.
Mwalimu, timu yako imekuwa ni ya kucheza sana. Mchezo dhidi ya Namungo mmeweza kumiliki mpira kwa asilimia kubwa, lakini alama tatu mkapoteza nyumbani. Kwa siku ya hivi leo Jamhuri mmeweza kucheza mpira mzuri, lakini alama tatu mmeweza kuziachia tena. Labda pengine changamoto ni nini?
Mimi kazi yangu ndio hiyo sasa unaosifia. Kazi yangu ni kwamba Amani Josia anafundisha timu ina process, inatengeneza nafasi. Sio, umeelewa? Lakini lingine linalotokea wakati mwingine sio la mwalimu, ni unajua hata quality ya wachezaji. Zitizame zile Simba, Yanga, si Azam zinasaidiwa pia na quality ya wachezaji. Umeelewa? Yaani kuna vitu ambavyo vimetokea hapa, wachezaji wenye ukomavu wengine visingeweza kutokea.